Na Kenya imeadhimisha miaka 60 ya kuwa taifa huru kwenye sherehe ambazo zilifanyika katika uwanja wa michezo wa Embu. Sherehe hizo zilivutia Wakenya kutoka sehemu mbalimbali za nchi na viongozi wakuu serikalini. Aidha, Rais William Ruto alizindua awamu ya pili ya hazina ya Hustler kwenye sherehe hizo. Clement Masombo alihudhuria na sasa anaarifu.
Saa 10 za asubuhi, uwanja wa michezo wa Embu ulifunguliwa rasmi kwa Wakenya waliofika kuhudhuria sherehe za sikukuu ya Madaraka, Kenya ilipoadhimisha miaka 60 kuwa taifa huru.
Sherehe za 60 sikukuu ya Madaraka.
Sherehe hizo zikivutia viongozi wakuu serikalini pamoja na viongozi kutoka mataifa ya kigeni. Rais wa zamani wa taifa la Niger Issoufou Mahamadou na rais wa taifa la Comoros Azali Assoumani ni miongoni mwa waliohudhuria sherehe hizo. Wakenya wa tabaka mbalimbali walijitokeza kwenye uwanja wa Embu uliogharimu serikali takriban shilingi milioni 450. Na kama kawaida ya sherehe za kitaifa, kulikuwa na mbwembwe na shamra shamra kutoka kwa makundi mbalimbali ya watumbuizaji.
Wakiwa katika mavazi yao rasmi ya sherehe.
Gwaride la sherehe za mwaka huu liliongozwa na kikosi cha wanajeshi cha 7KR kinachojumuisha wanajeshi 80 wa jeshi la nchi kavu, 40 kutoka jeshi la wanamaji na wengine 40 kutoka jeshi la angani. Ni kwenye sherehe hizo ambapo Rais Ruto pia alizindua awamu ya pili ya hazina ya Hustler Fund, akilenga wanachama wa vikundi anaosema watanufaika na kati ya shilingi 50,000 na shilingi milioni 1.
Kinafuata hivi sasa kikosi cha Rapid Deployment Unit chini yake Inspector David Maina.
Sherehe za maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka zimekamilika, Kenya ikijivunia miaka 60 ya taifa huru. Kwenye sherehe hizo, Rais Ruto pia amezindua awamu ya pili ya hazina ya Hustler Fund. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Embu.
Naam, asante sana Clement. Na tukisalia kwenye uzi huo huo.